Uliwaze wangu moyo usilie penzi langu.
Na mtazamaji, ni bendi ya Makalati hiyo wakiwa jukwaani na wako hapa studio, wamekuja waweze kukuelezea mawili matatu kuhusiana na kazi yao, kadhalika mtazamo wao, maisha na muziki wao, walianza vipi, kwa nini wanaendelea na taaluma hii. Tumekuuliza, je, unadhani muziki, nyimbo zinazotungwa wakati kuna mkasa zinapata soko pale zinapotolewa na kuchapishwa? Samuel Chege kutoka Thika anasema ndio, zinaweza kupata wanunuzi kama zina message ya maana. Rogers Brightmark anasema inategemea zina message ipi, na Ndogo Sauti anasema huwa ni za muda tu. Asante sana kwa ujumbe wako mfupi. Kumbuka leo unaweza kupiga simu, tupigie simu na wewe ushiriki katika mazungumzo haya, waulize swali lolote. Hii bendi ya Makalati wako hapa studio leo kwa ajili yako, kwa hivyo una nafasi ya kuwauliza chochote kile ambacho kimekuwa kikukusumbua moyoni na unadhani leo unataka upate jibu. Naam, Makalati, karibuni kwenye Ana kwa Ana.
Yeah.
Naam, tumewaona pale pale, mlikuwa jukwani, mlikuwa wapi kwenye show ile?
Tulikuwa Kariobangi katika show fulani inajulikana kama Music of the People.
Aha. Mhm.
Tulikuwa tulialikwa na hata ni muda mchache sana baada tulijua hiyo show, lakini hivyo hivyo tulijihami na tukaenda kwa sababu tulijua kuna wasanii wengine ambao pia watakuwa wako hapo kama Ziki the Band walikuwa pia wako hapo, baadhi ya kina jamaa kina Sarabi.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani hiyo ni maeneo ambao vijana sana sana wanafanya hii muziki wa live. Kwa hivyo pia sisi tuliona nafasi nzuri ya kuweza kwenda kujiwakilisha, pia kujuana na mafans ambao wako katika yale maeneo.
Naam. Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam, mulihisi vipi mkiwa jukwani? Maana niliona mmechangamka kweli.
Unajua muda mwingi huwa tunasema wakati tuko pale jukwani huwa sasa ndio pale tunafanya.
Mhm. Mhm.
Manake pia sisi bana tunapitia mambo mengi, lakini tunapokuwa pale huwa tunajisikia tuko huru na tunatoa kile chote ambacho tuko nacho kama Makalati ili watu waweze kuona kweli pia sisi kuna kitu tuko nacho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Tunaomba kibao kwanza alafu ndo tuendelee na mazungumzo.
Sasa hii nyimbo inaitwa Mashirima, ilikuwa inspired sana na Mashirima Kapombe.
Mhm. Aha.
So
Hata pengine mwenyewe hajui, lakini najua.
Eh. Tutamtumia ujumbe mfupi.
Nakuota kila siku, nashindwa kulala, nitakupa kila kitu paka wangu mshahara. Nakuota kila siku, nashindwa kulala, nitakupa kila kitu paka wangu mshahara. Asalala waridi
Kuzitafuta na kukupa si hasara, eh.
waridi
Kuzitafuta na kukupa si hasara, eh.
waridi.
Kuzitafuta na kukupa si hasara, eh. Sifichi naliweka hadharani, ah, penzi langu la uba lenye thamani, ah, moyo umenishakupa toka zamani, ah, sitakuacha asilani, oh, sifichi naliweka hadharani, ah, penzi langu la uba lenye thamani, ah, waridi, oh, waridi,
Ah, kuzitafuta na kukupa si hasara eh. Kuzitafuta na kukupa si hasara eh.
oh, waridi,
Kuzitafuta na kukupa si hasara eh. Mashirima wanilewesha kama pombe, Mashirima wanilewesha kama pombe, Mashirima wanilewesha kama pombe, Mashirima wanilewesha kama pombe.
Mashirima wanilewesha kama pombe, Mashirima wanilewesha, wanilewesha kama pombe. Kusema nishasema we, kutenda nishatenda we, popote tutakwenda. Ah,
Kusema nishasema we, kutenda nishatenda we, popote tutakwenda.
nini unachotaka tena?
Kusema nishasema we, kutenda nishatenda we, popote tutakwenda. Ah, Mashirima
Hivi mshamfahamisha kwamba mmemtungia?
bado ndo ujumbe sasa huo, unaona?
Ndio ujumbe.
Ndio mmemtumania ujumbe hivi.
Ndio ujumbe nafikiri
Aha.
Leo ndo siku ya kwanza kupata ujumbe.
umemfikia, labda kama
Aha. Haya, na mimi nimemtumia ujumbe fupi, nimwambia atazame, sijui atatazama. Tungoje tuone.
itakuwa umefanya vizuri sana.
Naam, nilipokuwa ninawasikiliza, unapenda sana kucheza gitaa. Ulianza lini?
Nafikiri si miaka mingi vile, nafikiri kama sasa mwaka wa 3 ama 4 hivi.
Aha. Mhm. Mhm. Umejifunza shule ama umejifunza nyumbani ama mitaani tu?
Mtaani mtaani tu, lakini pia mtaani kwenyewe pia nimepatana na watu ambao wamenifunza, wazee fulani kama Michelle Ongaro pia kina Batuka, watu wengi tu sana wazee ambao wamenielekeza kucheza gitaa.
Mhm. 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 Unaweza kumfahamisha mtu kipi akitaka kujifunza gitaa? Maana kuna wengine labda watoto wanatizama na wangependa na wao.
Ni kutia bidii tu yani, na ukianza ndio yachokesha nini, manake linaumiza mikono pia mpaka uzoee, kuna uvumilivu pia, hawezi, lazima utambae ndo utembee.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Hivyo ndo naweza sema.
Ushapatana na wanawake ambao wanacheza gitaa kwa ustadi?
Ndio nishapatana nao.
Je, wanawake ambao wanajifunika, Waislamu ambao wanajifunika kwa mfano burka ama vipi?
Na Waislamu bado sijawahi.
Hujawahi? Aha, kidogo tutazame video hapa. Kuna dada mmoja kule Brazil ambaye yeye ni mpiga gita wa rock na anajifunga burka yake vizuri na jilbab, hana tatizo lolote. Akiwa jukwaani pia yuko vile vile. Mtazame kisha tuongee. Naam, Messi, vipi kuona picha ile?
Maajabu sana.
Kwa nini?
Jambo pia la kutia moyo,
Pia linatia moyo
Aha.
linatia moyo kwa sababu si nchi zote ama si wanawake wote pengine wa Kiislamu wanaweza kuwa wanafanya vitu kama vile.
sana.
Mhm.
Kabisa.
Lakini kama ile inatia motisha kwa sababu inamaanisha kwamba sio sijifunge sana pia na maanake kile ni kipaji ambacho ulipewa, na kama uko nacho pia ni muda mzuri na kulingana pale unapokifanya unakifanya na wakati mzuri, na pia kwa watu wajue kwamba unafanya kile kitu.
Mhm. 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 Mhm.
Kweli kweli.
Je, unadhani dini inazuia mtu kukuza kipaji chake kwa sehemu fulani? Dini yoyote ile.
Kweli. Ziko.
Mhm.
Manake kama pia mimi pia pahali ambapo ninakotoka dini ya Kiislamu sana sana Mombasa pia kuna vile we mtoto wa Kiislamu mbona ufanya mziki we, haifai hivyo bana, sijui haikuandikwa.
Mhm. Mhm.
Lakini mwisho wa siku kama ni kitu umekipenda na unajisikia kufanya, inabidi unafanya, hata kama kidogo itabidi utawapuuzia, kwa as long as si kitu kibaya ambacho unafanya, ni kitu cha manufaa, na nyimbo zenyewe pia unazoimba si za
Mhm. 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 Matusi.
Yeah.
ushaona, zina mwelekezo mzuri, naona hakuna makosa yote.
Mhm. Mhm. Je, familia wanakuunga mkono mpaka sasa?
Lakini kwa sasa hii kidogo
Mhm. Mbona umesita kabla kujibu?
kwa sasa hii kidogo vile kuna issues zinafanyika fanyika, wananiona kama sasa nikiwa kwenye TV hivi,
Yeah.
Mhm.
nafikiri wawili watatu wanatazama kidogo, wanaambiana oh, kumbe nafikiri kuna mwelekeo fulani labda inaweza mfikisha mahali, hebu acha tumwangalie.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo bado naangaliwa kidogo.
Mhm. Mhm.
Ni changamoto pia kiasi, sababu unakuta famili zetu kulingana na hizi tamaduni zetu, kuna vitu vingine huwa ile kuamini ya kwamba talanta inaweza kukufikisha pahali, mpaka waone kwa pengine kwa majirani ama kwa familia nyingine ndo wajue ya kwamba inaweza fanyika, lakini hawaamini ya kwamba pale pale pia kwa pengine mtoto wetu ama familia mmoja katika familia yetu anaweza kufikia kama hivyo.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo inabidi kama wewe kweli una ile moyo, mambo mengine usiyasikize sana, kwa sababu ukiyasikiza waweza potea.
Mhm. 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 Mhm.
Sababu unapofanya lile jambo kuna mengi ambao wayaona ambao wale ambao wako kule nyumbani hawayaoni.
Hawayaoni.
Kwa hivyo mimi naweza sema kwa yoyote, najua sisi si peke yetu, kuna wengine ambao wanapitia changamoto kama hii.
Mhm. Naam.
Wasife moyo, wazidi kusonga, kwa sababu wanapowasikiza Wataweza kupotea, na pengine Mungu amekuajalia kwamba kuna pahali unaelekea na vile unavyoviona.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo inabidi ufuate ile ndoto yako.
Mhm.
Unaona?
Naam.
Hiyo ndio vitu ambavyo pengine inaweza kuwashawishi pia wale wengine ambao wako pale chini wanapitia situation kama hii.
Kabisa.
Mhm.
Yeah.
Nyinyi nyimbo zenu wanatunga nani? Mnatunga wenyewe, mnatungiwa?
Sisi twatunga wenyewe.
Mnatunga wenyewe.
Wenyewe tu. Yeah.
Nyote wawili mna uwezo wa kutunga. Mnaweza kutunga hapo kwa papo, yani nikawapa mada hivi, kikombe tungeni nyimbo. Kwa mfano. Inawezekana. Inawezekana. Bila kufanya mazoezi.
Bila
Aha.
Inawezekana, unajua unapofanya kila ile kitu unaoifanya kila time inakupa uzoefu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo si tuweza sema imekuwa ni uzoefu kwa sababu kila tukiamka ni mbio mziki.
Mhm. Mhm. Ni mziki. Sawa sawa. Mbali ya kuimba, mna shughuli gani nyingine mnafanya katika jamii?
kwa sasa hii ni mziki peke yake ndio
Mhm. Ni mziki peke yake.
Ni mziki sana
Aha.
tumefuatilia kuanzia last year.
sana.
Mhm. Na kuwasaidia watoto vipaji nini?
Yeah, tuko na project kama hizo.
Mhm.
Unajua pia sisi ni watu ambao tumetoka katika jamii na tumepitia, apart from hivi tunavyofanya, pia tunaregea nyumbani, pia tujaribu kuangalia tutaweza kusaidia wale vijana wadogo ambao wana vipawa, kwanza sana sana katika maorphan na mayatima.
Mhm. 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 Mhm.
Huko ndo sana sana pia tunajaribu kwenda kuwatia moyo, pia kuwaonesha kwamba mnaweza, uwezo mko nao, ili kuwanao wajisikie wana ule uwezo.
Mhm. Mhm. Naam, ndio hapo basi mlikuwa kwenye Baobab Children's Home.
Yeah, Mikindani.
Unakumbuka?
Tutakumbuka.
Aha, tuwasikilize kidogo.
Na kama moto nabaki kama sanamu.
Tueleze mengi kuhusiana na juhudi hizi.
Kusema kweli inatupa moyo pia tunapofanya vitu kama hivi, kwa sababu inawafanya wale wengine wajisikie pia kweli twakumbukwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manake sio wote ambao wana muda kuwatembelea watoto kama wale.
Mhm.
Kila mmoja akishika zake ni zake, lakini sisi tunajaribu kuangalia ni vitu ambavyo pia vitatufanya turegesha shukurani pia kwa jamii, ya kwamba watambue hata kama pengine tuko mbali namna hii, vitu kama vile vinafanya wanajua kwamba kuna watu ambao wanatukumbuka na wanatuwakilisha tunapokwenda pahali.
Mhm. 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 Mhm.
Pia sisi tuwawakilisha kama hivi leo ambao tuko hapa.
Mhm.
Naona kama wanatutizama pia wanajua tunawakilisha.
Mhm. Naam, haya, nafasi nyimbo nyingine mwakilishe vizuri.
Sawa.
Mhm.
Hii nyimbo inaitwa Bayoyoba.
Mhm.
Ndio ile ambayo ilikuwa
Ndio hiyo ambayo mliwaimbia watoto.
yeah.
Aha, sawa sawa.
Naona kwa wale wote ambao walikuwa watoto na sasa wamekuwa watu wazima, ni mchezo ambao wameweza kuicheza, lakini sisi tumeuchukua tumeufanya kama nyimbo. Kwa hivyo tunauregesha tena kwa jamii wajue kwamba ni nyimbo yetu kama jamii. Ha? Eti wanasema mimi sina kazi, kisha wanasema mimi sikufai mama,
Eti wanasema
mimi sina kazi,
kisha wanasema
mimi sikufai mama,
eti wanasema
mimi sina kazi, kisha wanasema mimi sikufai. Ni mbali tulikotoka, mimi na wewe, ni mengi tuliyofanya kudumisha mapenzi.
ni mbali tulikotoka mimi na wewe, ni mengi tuliyafanya kudumisha mapenzi.
Kama tatizo ni pesa, nitatafuta. Kama tatizo ni nyumba mama, nitapata.
Kama tatizo ni pesa nitatafuta
Kama tatizo ni nyumba mama, nitapata. Kama tatizo ni pesa we,
nitatafuta kama tatizo ni
nyumba mama, nitapata. Bayoyoba,
bayo ulingo bewe bayoyoba lingo bewe bayo balazondwele
bayoyoba, bayoyoba, Bayo yo ba, bayo yo ba, bayo yo ba, bayo yo ba,
Bayoyo lingo bewe, lingo bewe bayo zohuvinewe bayoyo ba bayoyo ba.
Nzovine bayo. Alume huo, alume hoya.
Oh, yeah.
Ache.
Oh, kila napokona napoteza fahamu, nawa kama bonzo nabaki kama sanamu.
Nani huyo?
Kila napokona napoteza
Kila napokona napoteza fahamu,
nawa kama bonzo nabaki kama sanamu. Asema umbo lako zuri ma linanimaliza,
linanimaliza,
umbo lako zuri ma linanimaliza.
linanimaliza.
Oh, kila napokona
Kila napokona napoteza fahamu,
nawa kama bonzo nabaki kama sanamu. Mama we, kila
kila napokona napoteza fahamu,
nawa kama bonzo nabaki kama sanamu. Asema umbo lako zuri ma linanimaliza.
Kabla tujamaliza, mlikuwa kwenye Swahili Hub, mnakumbuka?
Yeah.
Niwakumbushe basi hewani, tutazame kidogo kwenye Swahili Hub.
Yes, what's up? Ni Makalati hapa, Makalati Afro Band. Kwa majina naitwa Hakim Zia. Niko na
Benson Kaini.
mziki tunaoimba ni mziki wa kiasili ambao ni fusion ambayo ni mchanganyiko wa mziki wa kiasili na mziki wa kisasa ambao ni ndio unaoleta tofauti kati ya mziki ambao tunaofanya. Tumeamua kufanya mziki huu ambao tunaofanya kwa sababu nafikiri vijana wengi ambao wanaochukia wakifanya mziki wanaingilia mitindo ya kisasa, ambapo wale watu ambao tulikuwa nao toka kitambo ambao ni wakubwa zetu kimziki, tukienukia tukifanya mziki, ni watu ambao wamekuwa katika mitindo ya live sana, ambapo pia imechangia pakubwa sana kwa sisi kuingilia mziki ambao tunaweza sema ni wa kiasili, tofauti na mziki wa kisasa ambao unafanywa sana na vijana wa kisasa. Changamoto ni nyingi
Changamoto nyingi pengine kiasi, unajua hatuwezi zitaja zote, lakini tunaweza sema sana sana ni kwamba tujaweza kupata baadhi ya vifaa vyetu ambao sisi wenyewe tunaweza kuwa tutaweza enda pahali na tukafanya show. Sasa inabidi tukiwa na show inabidi tukazima yani, ama kwenda kukodisha pahali na pesa, unaelewa, ambao sasa inakuwa shows nyingine tunazikosa kwa sababu wakati unapotakikana na pengine umetaka vifaa unasikia vimeitishwa pahali ambao ukivitaka inakuwa ni ngumu sasa pengine kuvipata ile wakati unaotaka kuvitumia.
na tunajiona tukiwa mbali sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu vile tumeanza mahali tumefikia sio vile ambapo vile tulianza kufanya mziki.
Yeah. Tulianza.
Kwa sababu response ni poa, watu wanapenda sana mziki wetu.
Yeah.
Miaka 5 baadaye nafikiri kila mtu atakuwa aendesha gari lake, labda pia tushakuwa
Inshallah.
Mlipofanya mahojiano na sasa tofauti, kipi kimebadilika?
Na tofauti kubwa sana manake kuna sasa imekuwa twahusishwa katika baadhi ya tamasha, na ni tamasha ambazo pia sisi wenyewe tukikaa hivi watu twasema kuna pahali tumetoka, kwa sababu twakutana na baadhi ya watu wengine ambao pia wao katika wako pale juu, ambao pia tukifanya wanaona kumbe kuna kitu ambao kiko, pia nao wanatutambua, wanazidi kutualika katika vitu vingine zaidi.
Aha. Mhm. Mhm. Mm. Aha. Aha, ahadi mlotoa. Shukran sana mtazamaji kuwa nasi kwenye Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya. Tupate pia kwenye YouTube na kuacha na Makalati na ahadi waliotoa kwamba wataimba nyimbo moja kuhusiana na mkasa wa huruma. Kwa heri.
Inatia huruma kuona wanapotea, Inatia huruma kuona jamii na familia zinapotea, inatia huruma, inatia huruma kuona jamii zinapotea. Hey, yeah, yeah.
Inatia huruma, oh, inatia huruma kona jamii,
Oh, mama, yeah.
huruma, inatia huruma kuona jamii,
Huruma inatia huruma, inatia huruma, inatia huruma, inatia huruma, inatia huruma kuona jamii zinaangamia.
inatia huruma, oh, inatia huruma,
Inatia huruma, inatia huruma, inatia huruma, ila Mungu awape nguvu muweze avumilia yanayotokea, ila Mungu awape nguvu muweze vumilia munayopitia.
inatia huruma, oh, inatia huruma. Awape nguvu sana, awape nguvu.